Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu huru katika channel yetu pendwa hii huru ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Leo insha Allahu Taala, kwa uwezo wake Allah, tutaishi na dawa ya nguvu za kiume, na kuomba uweze kunukuu hizi dawa ndugu yangu, wewe ambaye unataabika, wewe ambaye umepiga mnaita ile mnaitaje masturbation sijui kwa Kiswahili mnaita punyeto. Kwa hivyo wewe ambaye umeathirika na hilo tatizo, manake inatia aibu. Hasa vijana wengi sana wamekuwa ni wenye kuathirika na janga hili la ajabu. Ni kweli janga ambalo halichekwi. Mwingine anafanya katika hali hii ni madhara, unakuwa unajipa madhara wewe katika mwili wako. Baadaye misuli ile inakuwa inasinyaa, huna ile power ya kuweza kufanya jambo, yani kuwa kama mwanaume. Lakini pia sio hivyo tu, kuna mwingine hajawahi fanya hiyo kitu, nguvu za kiume kwake imekuwa ni mtihani. Yani ile kuweza kumudu na mambo mengine yakuwa hayaendi kama inavyopaswa. Sasa nitakuomba changanya hizi dawa, kisha baada ya hapo uzitumie kama ambavyo nitakavyokuelekeza. Dawa zenyewe ziko 6 tu, uende ukazitafute dawa hizi. Dawa ya kwanza ni uwatu. Kwa Kiswahili unaitwa uwatu, lakini kwa Kiarabu unaitwa habati hilba au hilba, unaitwa hilba uwatu. Ukienda duka lolote la asilia utalikuta ikuta dawa hiyo. Lakini dawa ya pili inaitwa habati soda. Habati soda ndugu yangu ni dawa ambayo ni maarufu sana, nyeusi yenyewe. Chukua unga wake ule, au hata kama ukapata ile ya chenga ukaisagasaga ikawa kama mithili ya unga, basi itafute hiyo uweze kuichanganya na uwatu. Kisha tafuta nyingine inaitwa fufa, habati fufa. Ukishaipata hiyo kadhalika nayo ichanganye pamoja. Lakini tafuta dawa inaitwa kitunguu saumu. Ile kitunguu saumu ya unga ile ambayo imechanganywa imetengenezwa mithili ya unga, unga kabisa ya kitunguu saumu. Kisha baada ya hapo unakuwa ni mwenye kuichanganya pamoja na hizi, kisha unatumia. Kisha changanya na dawa moja inaitwa mgoni kagona. Mgosi kagona. Hey, dawa hatari sana hiyo ndugu yangu, utagona kweli. Kisha tafuna na dawa inaitwa ubombo, ubombo au mbombo. Zote zinauzwa katika madawa ya asilia, ni dawa za miti hizo shamba. Zichanganye kwa pamoja. Ukishazichanganya dawa hizi ndugu yangu, basi tumia kunywa katika nini, asali. Unaweza ukatumia katika asali ama ukatumia katika hii alkasus. Changanya kwa alkasusi, kisha piga vitu asubuhi na jioni. Asubuhi ile kabla hujaingiza kitu, umenunua alkasusi yako au unayo alkasusi yako umeipika, kisha unakuwa unachanganya zote kwa pamoja, afu piga vitu ndugu yangu, utaona mambo yatakavyoenda. Wallahi biidhnillahi jalla jalalu, utakaa vizuri. Lakini kwa wewe ambaye ulijichua na umeathirika kwa kujichua, basi hembu tafuta dawa mafuta yanayoitwa mafuta ya kitunguu saumu. Yale mafuta ya kitunguu saumu utakuwa unapaka, kisha baada ya hapo kisha paka, tumia biidhnillahi alkarim, mambo yatakuwa safi sawa sawia kabisa. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah tuafikishe katika yale yote anayopenda na anayoyaridhia.